Kwa hiyo wewe ungo nimekuagiza mwindoni, umeshindwa kuja na kitoweo. Huu ni uzembe kiasi gani? Haya, rudi kaende tena.
Angalia ni nani kamroga. Chungulia utamuona.
Kuwa na amani. Tuelewane?
Sawa sawa.
Kwa hiyo fanya vitu vyako kama nilivyokuelekeza.
Sawa. Sasa mkuu, nina swali. Kwa nini tusingetafuta mtu mwingine kuachana na yule rafiki yangu Adamu? Kwa sababu wazazi wake ni kama wazazi wangu, na wakigundua kama mimi nimemtoa kafara, kwani kama kuna shida?
Hivi wewe ulisikia wapi kwamba mchawi ana ndugu? Ulisikia wapi kwamba mchawi ana rafiki? Mchawi hana ndugu, mchawi hana rafiki, binamu, shemeji wala mtu yeyote. Mchawi hana rafiki ila ana maadui. Sijui tunaelewana?
Sawa sawa.
Tunaelewana vizuri?
Tunaelewana.
Kitu nachomaanisha ni kwamba tayari nilishatengeneza dawa, kuna mazingira nilishaweka vizuri. Hata tukimchukua yule baadaye tukaja tukamtumia sisi, wakienda kumtafuta hata kama ni kwa waganga wa aina gani, yani wakiingia kwa ajili ya kutafuta tumuone aliyemchukua ndugu yetu, watakuta sura za watu wengine. Kwa hiyo wewe hutaonekana.
Kweli mkuu?
Kweli ni kweli, hawawezi kukuona wewe. Ina maana mpaka sasa hivi uniamini?
Tuko pamoja. Kumaanisha kwamba
Malipo ni duniani, ahera kuhesabiwa.
mnaondoka.
Acha tu waliona shetani, maana walitangulia wao. Mauaji ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha.
Wewe vipi babu? Mbona tunaona mkuku mkuku, nini shida?
Rafiki yangu, punguza mwanga, naomba unisikilize. Kumbuka mkuu aliniagiza nitoe kafara, na alisema kwamba hata wakienda kwa mganga siwezi nikaonekana mimi, lakini mimi nilienda nikajiona mimi mwenyewe kwa macho yangu mawili. Hebu naomba unishauri rafiki yangu, sasa mimi nitafanyaje? Wazazi wake wakigundua kama mimi mtoto wao nimemtoa kafara, na hao tunaheshimiana vizuri kama wazazi wangu, sasa nitafanyaje?
Kwani Dira yuko wapi?
Yupo nyumbani kwangu.
Oya, sikia babu. Kinachohitajika ni kafara na sio vitu vingine. Sijui unanipata? Wewe tunatoa kafara, wewe unafurahia tu. Imefika zamu yako unapiga chenga. Kama una pointi ya msingi, usio unanivuta vuta mkuku mkuku na kunileta sehemu kama hizi.
Mauaji ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha. Saradini,
Nini? Tatizo nikikuona wewe tu yani. Moyo wangu unakuwa hauna amani. Sijui umenipa nini? Hmm?
Sijakuwa chochote.
Ah, Mungu anajua kuumba jamani.
Sauti. Sauti. Baby. Huyu naye mlango ndo kashaacha wazi. Kisauti. Baby. Kisauti. Baby. Mbona nagonga mlango muda wote?
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo mtoto Shoti, tulia.
Kwani brother vipi? Si nimekwambia basikeli yako niliokota.
Wewe. Hivyo mwanangu, basikeli zinaokota sasa hivi kama embe, au sio unazikutakuta tu mtaani unaokota. Sikia sasa. Wewe kunikimbia mimi? Eh? Wewe unaweza kunikimbia mimi katika hichi kijiji, unaweza kunikimbia mimi wewe? Eh?
Hapana, hapana, hapana.
Unaomba msamaha, pandisha sauti. Unaweza kunikimbia mjuu. Sikia sasa. Hiyo sio kesi. Shoti mwanangu, unavuka mipaka, sikufichi. Wewe Shoti kusomesha mama mtu mtaani, unaweza kumpiga sound sijui oh, I love you, I need you, nakupenda sijui wewe mrembo. Mama mtu wangu mimi unampa sifa kama nani yani?
Brother nisamehe, naomba unisamehe. Sikujua kwamba ni wife.
Piga magoti.
Nisamehe bro, nisamehe.
Tulia, kusamea nini? Ah, twende.
Kisauti. Hichi nini kwenye nyumba yangu? Eh? Huyu kahaba kafuata nini kwenye nyumba yangu?
Dada yangu
Dada yangu nini? Mimi dada yako?
huyu dada yangu.
Huyo dada yako. Hebu mwambie huyo kahaba yako, naomba mtoke nje.
We dada, mimi sio kahaba.
Wewe dada kaa kimya.
Nikae kwanza nikuangalie ulivyo hivyo.
Tena kaa kimya kabisa.
Unaweza kuwa nao kama huyu.
Ehe. Kisauti.
Naishi kwa maumivu tena bila kujali,
Kwenye nyumba yangu natukanwa. Kwenye nyumba yangu. Hebu mwambie huyo kahaba yako, naomba mtoke nje. Yaani sina maneno mengi.
nitakupambana
Wala sina hizo sasa sizitaki. Naomba uchukue mzigo wako na utoke.
kukutafuta kwa kubwa kitakacho, wote tutafika kesho.
Samahani, nitakulalua, nitakuumiza.
Kumbe sivyo leo unanipa mateso, inasikitisha sana, maana kwako mengi nimefanya, ahadi tulizoahidiana, mimi nawe kufa kuzikana, inasikitisha sana, umeniacha naye mumeoana, bora mfadhili mbuzi, so binadamu ana maudhi.
Naomba samahani dada, naomba muende. Kisauti nitakupiga. Umenisahau? Na naomba utoke. Naomba mtoke. Sio chefu chefu. Haya haya. Wapi? Wapi?
Njia panda, njia panda, njia panda, njia
Twende babu. Uache kufuatilia mali za watu, sawa? Si umenisoma?
Ndio, ndio.
Na sasa hiyo mama mtu ukimuona, muone kama kituo cha polisi Central, kaa naye mbali. Ushanisoma? Kaa mbali na mademu wa watu, sawa? Tunagharamia mwanangu, usikule vitu vinapendeza tu mtaani. Mimi mwenyewe hata siku moja sijaonja, japo unaona hivi alafu ona shobokea shobokea. Wewe ile mwanangu wa malengo, saki madharau. Si umenisoma? Toka. Tembea babu, nenda.
Njia panda, njia panda, njia panda, njia panda, nimebaki njia panda, njia panda.
Oya boy.
Chamtulewa na mtu, chamuliwa na kutu,
Mama shukuru mageni. Vipi ndugu yangu, mbona kama hivi tena eh? Jua kali kama hii ndugu yangu, huna viatu, huna shati, mifuko mkononi, unatembeza sabuni siku hizi ndugu yetu.
Mbona kama hivyo kaka, mbona tunaibishana mwanangu, kulikoni babu? Eh?
Nipo njia panda, sijui wapi niende.
Waamuni wangu we. Bora hata ingekuwa sabuni angalau ingestilika, lakini sio kwa hivi. Sio poa mwanangu. Majanga tu yani. Da.
Majanga nini problem kitu gani babu, tuambizane saa hizi, mbona tunatia aibu ndugu yangu? Si upo uchi mwanangu hapo kiimani yetu. Eh? Nini sasa unafanya?
Da. Mwanangu si unajua mshangazi ashanitimua yani hapa sina changu yani hapo kama unavyoniona hapa nakamua mdogo mdogo. Nende zangu maskani hapo. Hivyo tu nikatulie zangu geto yani.
Umeona mwanangu unapofeli hapo? Nilikupangilia siku ile mwanangu we. Mishangazi ijao. Kazi unaifanya kwanza huijui. Wewe unachekelea tomba anasema kustilika geto zuri geto kali, unajikuta ndo muuni ya mjini ile, umefanikiwa umetoboa. Unaona kinachokukuta sasa hivi mwanangu? Tunatia aibu tuko kama masela ujue. Tunatia aibu mwanangu. Hapo upo uchi sio siri wala nini. Hivyo wewe masela mtaani wanachukuliaje sisi mwanangu? Wazee wa belo afu si ndo namba hapa kitaa. Ah, wewe mwanangu unafeli.
Ndio hivyo mwanangu, sio kama mimi kichaa ila ndio hivyo ishatokea atafanyaje? Sema nini, mimi ngoja niende zangu mageto hapa nikatulie, maana sielewi hapa nahisi kama ubongo wangu hauko sawa hivi.
Ah, tupitie basi hata geto kwanza kule nani maskani ukachukua nani kwanza. Upate hata kabeli kakustiri nini viatu vikufikishe. Mbona kama hivyo?
Mwanangu wewe, mimi ngoja tu niende zangu maskani, kutaenda kuangalia kiwalo huko cha kufanyaje cha kunistiri, maana hata haya malonya alionigea haya malonya yenyewe hamna kitu, nimejaribu kucheki hata cha kunistiri hakuna.
Ah, sema mwanangu hapo umefeli. Sio siri wala nini?
Poa mwanangu.
He?
Atatua na shetani, maana walitangulia wao. Mauaji ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi ni dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha.
Wamuni wako hapo mwanangu umeenda wapi?
Saradini, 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 Saradini.
Oya ankali. Oya Hasani. Hasani. Oya Hasani. Vipi tena ankali? Oya.
Chuki binafsi ni dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha. Saradini,